Yes, hello. Kwa jina naitwa Mittoh Isaac, ni mtaalamu wa tiba asilia na tiba lishe. Kwanza kabisa naomba nimshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku nyingine tena ambayo tumeianza leo, ni juma lingine, siku ya Jumatatu. Na ningependa leo tuzungumzie mada inayohusiana na kwa nini mafuta huwa yanaganda mwilini. Watu wengi sana wamekuwa wakipata hii changamoto, wakienda kupima kipimo kinaitwa lipid test, wanaenda kukutana na miili yao kuna mafuta mengi ambayo yameganda. Sasa ni lazima tuelewe ni kuna utaratibu gani au kuna mifumo gani ambayo inahusika mpaka binadamu aweze kupatwa na hii shida ya kuganda kwa mafuta au kitaalamu tunaita plaque. Na kabla ya kuzungumzia yote hayo, tunafahamu kwamba mafuta ni kiungo muhimu mwilini. Bila mafuta kuna taratibu fulani fulani ambazo zinahusisha seli haziwezi kufanya kazi vizuri. Tukitambua hilo, ni moja kwa moja tunaenda kwamba tutambue mafuta ambayo yanaitwa cholesterol yanatengenezwa katika kiungo gani ndani ya mwili. Na tunafahamu moja kwa moja cholesterol inatengenezwa kwenye kiungo, kwenye ini. Na hichi kiwango cha cholesterol ambacho kinatengenezwa kwenye ini, kazi yake kubwa hasa au asilimia zaidi ya 60 ya mafuta ambayo yanatengenezwa kwenye ini ambayo ni cholesterol yanatumika sana sana katika mifumo mikuu miwili. Moja, yanasaidia kutengeneza ukuta wa nje wa seli, tunaita cell membrane, ambayo mafuta ya cholesterol kwenye ukuta wa seli yanakaa zaidi ya asilimia 60, na asilimia nyingine zinazobakia yale mafuta ya cholesterol yanatumika kutengeneza kitu kinaitwa cortical type steroids, sawa, au kwa lugha nyingine yanatengeneza vitu ambavyo vinapambana na inflammation ndani ya mwili. Hasa hivi vitu ambavyo ni cortical type steroids vinatengenezwa sehemu gani ndani ya mwili? Tunafahamu kwamba kazi ya tezi ya adrenaline. Tezi ya adrenaline ina sehemu kuu mbili. Ina sehemu ya ndani inaitwa adrenal medulla na ina sehemu ya nje inaitwa adrenal cortex. Sasa upande huu wa nje kwenye adrenal cortex, sawa, tezi hii ya adrenaline inahusika na kutengeneza vitu vinaitwa steroids au kwa lugha nyingine ni anti-inflammatories. Tunaposema anti-inflammatories ni kemikali ambazo zinatengenezwa mwilini kwa ajili ya kuweza kupambana na inflammation ndani ya mwili. Ili kuelewa inflammation kwa lugha nyepesi ni sawasawa na kusema kwamba moto unawaka ndani ya mwili. Sawa? Sehemu ile inapounguzwa na kitu, basi moto una tabia ya kureact. Ile sehemu inaweza kigeuka ikawa nyekundu, kama sio kuwa nyekundu inaweza kuanza kuletea maumivu makali kwa ndani. Sasa that's what we call inflammation. Ndicho kitu ambacho tunaita kitaalamu inflammation. Medical doctors ili kutambua inflammation ni nini, wametengeneza kitu kama suffix. Yaani kwa maana ya kwamba sehemu yoyote ambayo ina tatizo la inflammation kitabibu, yani in a medical way inaishia na suffix ambayo ni itis. Kwa mfano tunaposema arthritis, arthritis ni tatizo ambalo yani sehemu ya maungio ya miili, sawa, inawaka moto kwa ndani, yani maana yake inakuwa na shida, sawa, kunakuwa kuna maumivu makali. Ndio maana watu wote ambao wanaugua arthritis wana tabia ya kulalamika sana, huwa wanasema sana wanalalamika na maumivu, kwa sababu inflammation tunajua ni hali fulani ya kuungua au kusababisha maumivu makali, hasa hasa sehemu za maungio tunaposema arthritis. Lakini sio hivyo tu, kuna matatizo mengine ya inflammation kama colitis tunafahamu, ambayo ni ulcerative colitis ambayo inapatikana kwenye utumbo mkubwa na kadhalika. Lakini yote hayo tunakuja kuona kwamba matibabu ambayo tulikuwa tunayapokea ni kutumia sindano zinaitwa steroids. Sasa hizi steroids, sindano za steroids, kwa mfano unaweza ukapewa ukachomwa sindano ya cortisone au dawa za cortisone, sometimes za kujipaka, au sometimes unaweza ukapewa kama cream fulani inaitwa prednisone kwa ajili ya kujipaka, kwa ajili ya kuondoa inflammation au kupunguza hizi dalili ambazo zinaambatana na hili tatizo la inflammation. Hasa swali la kujiuliza kubwa ni kwa nini mwili wangu hauwezi kutengeneza hizi steroids au anti-inflammatory. Tunapozungumzia cortisone au prednisone, vitu vyote hivi vinatakiwa vitengenezwe ndani ya mwili kwenye tezi ya adrenaline upande wa nje, kwenye adrenal cortex. Sasa inapotokea tezi zako za adrenaline zina udhaifu mkubwa au zinashindwa kufanya kazi vizuri, moja kwa moja inakusababishia ushindwe kutengeneza kiwango maalum au kiwango stahiki ambacho kinatakiwa cha hizo steroids kwa ajili ya kupambana na inflammation ndani ya mwili, ambayo inaweza ikatokea sehemu yoyote ile ndani ya mwili, ndani ya mishipa, kwenye ini, inaweza ikatokea kwenye utumbo, inaweza ikatokea kwenye maungio kama tunavyofahamu arthritis, inaweza ikatokea kwenye shingo, inaweza ikatokea kwenye kichwa au kwenye ubongo na kadhalika. Sasa ili kuweza kutengeneza hivi vitu ni lazima tuelewe kwamba hizi anti-inflammatories, vitu ambavyo vinaweza kupambana na inflammation ndani ya mwili, sawa, vinatengenezwa kwenye eneo gani ndani ya mwili? Tunafahamu kwamba tezi za adrenaline kazi yake hasa kwa upande wa nje kwenye adrenal cortex, hicho ni kipengele cha nje, kinahusika na kutengeneza vitu vinaitwa anti-inflammatories au steroids ambazo ni corticosteroid type. Yani maana yake hata ile cortisone ambayo huwa tunapewa kwenye maduka ya dawa inatakiwa itengenezwe na mwili wako wa asili kwa ndani kwa ajili ya kuweza kupambana na inflammation inapotokea ndani ya mwili. Na kabla tujaenda huko kwenye mambo ya inflammation, ni lazima kwamba tuelewe tunapozungumzia inflammation huwa tunamaanisha nini. Kwa lugha ya Kiingereza kwa tafsiri yake tunasema kwamba it's a natural body's response to acidosis. Sawa, yani mwili una tabia ya kutengeneza hizo hali za inflammation, maumivu na kuanza kuungua kwa ndani na kadhalika, kwa sababu ya kuwepo kwa tindikali mwilini. Sasa tunafahamu kwamba tindikali huwa tunaitengeneza au katika maisha yetu ya kila siku tuna tabia ya kula vyakula ambavyo vinazalisha tindikali nyingi ndani ya mwili. Hasa vinaweka tindikali baada ya kuliwa, lakini baada pia mmeng'enyo vile vyakula vina tabia kuacha tindikali ambayo inaweza ikasababisha mwili ukaingia kutengeneza hiyo hali ya inflammation ndani ya mwili. Hasa ni vyakula gani ambavyo huwa vinasababisha mtu apate inflammation ndani ya mwili? Vyakula ambavyo vina tindikali nyingi ni kwa mfano vyakula ambavyo vimepikwa, sio tu vilivyopikwa, kwa mfano ulaji wa nyama uliopitiliza, hasa hasa nyama ya ng'ombe na kadhalika, lakini pia kutumia makemikali tofauti tofauti hasa kwenye kujipaka kwenye ngozi kama mafuta, lakini pia sio hivyo tu, madawa ambayo tunayatumia yanaacha inflammation, yanaacha tindikali nyingi mwilini, na hasa vinywaji mbalimbali ambavyo pia tunavitumia tukiamini kwamba ni vizuri kwa afya, lakini kwa bahati mbaya vinaharibu mwili kwa kuacha tindikali ambayo inaweza kusababisha mwili ukatengeneza hizo inflammation baadaye. Sasa baada ya kuelewa hivyo, ni lazima tuelewe kwamba mwili unapokuwa umeshindwa kutengeneza hizi anti-inflammatories au steroids, inapelekea moja kwa moja ini lako kuzalisha zaidi mafuta, cholesterol nyingi kuongezeka zaidi kwa ajili ya kuweza kwenda kupambana na ile tindikali ambayo inasababisha inflammation ndani ya mwili. Sasa inapotokea ini linazalisha mafuta mengi kuzidi kwa ajili ya kwenda kupambana na inflammation moja kwa moja, inasababisha, kwa sababu pale kwenye inflammation kuna tindikali. Sasa tunafahamu tabia za tindikali ni kusababisha kitu kinaitwa agglomeration. Tunaposema agglomeration au solidification, inasababisha yale mafuta yanapoenda kukutana na tindikali kwenye kemia, tunafahamu kwamba inasababisha kitu kinaitwa agglomeration, yani kwa maana ya kwamba yanaganda. Sasa yakishaganda yale mafuta ndicho kile ambacho tunaita cholesterol plaque, yani kwamba tunakuta ndani ya mwili kuna mafuta mengi yaliyoganda, ni kwa sababu ya ulaji wa tindikali. Lakini isikutie hofu, haya mafuta yaliyoganda unaweza ukayaondoa hata kama yameganda kiasi gani, ukibadilisha mfumo wako wa chakula. Kama ambavyo tunaona watu wengi karibia 90% mpaka 100% kwa siku wanakula vyakula ambavyo vinasababisha kuwepo kwa tindikali nyingi mwilini. Kula vyakula vilivyokaangwa, kula vyakula vilivyopikwa, unywaji wa pombe, uvutaji wa sigara, kupaka makemikali juu ya ngozi, hasa hasa kutokana na hizi product tofauti tofauti za ngozi zinaweza kumsababishia mtu madhara. Kwa hiyo moja kwa moja, ili kuweza kubadilisha huo mfumo wa kuingiza tindikali nyingi mwilini, unatakiwa ule vyakula ambavyo vinasaidia kuweka alkalization, yani mwili wako uingie kwenye alkalization kwa ajili ya kupunguza zile tindikali mwilini, lakini pia upunguzie mzigo mwili kwa hasa hasa kwa kuiba zile electrolytes, kwa mfano kama calcium ambayo inatumika kuneutralize au kupooza zile tindikali ambazo zinakuwa mwilini. Kumbuka, ukiwa unapoteza calcium nyingi kwa ajili ya kupooza hizi tindikali, unaacha athari kwenye mifupa, unaacha athari kwenye mishipa yako ya damu, unaacha athari kwenye seli zako, unaacha athari kwenye mifupa ambayo inaambatana na mifupa ya meno, na pia unaacha athari kwenye mifupa mingine, hasa hasa kwenye maungio na kadhalika. Kwa hiyo inaweza kukuletea athari nyingine huku unapambana na athari nyingine. Kwa hiyo ni bora ukaingiza vyakula sana sana ulaji wa mboga mboga ambazo hazijapikwa zikaiva sana. Unaweza ukatumia steaming, yani kwa maana ya kwamba unaweza ukaivisha kwa kutumia mvuke, steaming na kadhalika, au ulaji wa matunda ambao ni mzuri, yani kwa kiwango kikubwa zaidi ya 60% mpaka 70% kwa siku. Hakikisha unakula matunda ili kuweza kupambana na zile tindikali ambazo zinaingia ndani ya mwili na ambazo zikikaa ndani ya mwili moja kwa moja zinaweza kukusababishia ukapata tatizo la inflammation katika maeneo tofauti tofauti ndani ya mwili. Na kumbuka, unapokuwa na inflammation ndani ya mwili na tezi yako ya adrenaline inashindwa kufanya kazi vizuri, hasa hasa katika kutengeneza hizo steroids au anti-inflammatories, vitu ambavyo vinaweza kupambana na inflammation, unasababisha ini lako liweze kuzalisha mafuta mengi. Haya mafuta yanaenda moja kwa moja kwenye sehemu ambayo ina inflammation. Lakini kumbuka nimesema kwamba inflammation ni kitu ambacho kinasababishwa na tindikali. Kwa hiyo kunapoenda mafuta yale yanapoenda sehemu ambayo ina inflammation, kwa hiyo inasababisha kwenda kukutana na tindikali ambapo yanasababisha kikemia, yakikutana yanaweza kuganda na kusababishia athari nyingine ndani ya mwili. Hasa hasa unaweza kupata high blood pressure, unaweza ukaanza kupata blood viscosity pia inaweza ikaanza kuharibika, yani damu yako inaanza kuwa nzito. Lakini sio hivyo tu, unaweza kupata madhara mengine ambayo yanakusababishia maumivu na athari mbalimbali. Lakini swali lingine linakuja, tunapozungumzia inflammation au maeneo ambayo yana inflammation yana tabia ya kuvimba na kujaa maji. Je, ni kitu gani ambacho huwa kinasababisha mpaka yale maeneo ambayo yana inflammation yanavilia maji? Sasa tunafahamu kwamba ini lako tezi zako za adrenaline zinaposhindwa kutengeneza hizi steroids, mwili unajaribu kuchukua nafasi nyingine au unajaribu kuchukua njia mbadala kwa ajili ya kwenda kupooza ile inflammation pale. Kumbuka tumesema inflammation ni kitu ambacho kinaunguza, kinaleta maumivu makali, sawa, kinasababisha ile eneo linakuwa na joto. Kwa hiyo moja kwa moja mwili wako unajaribu kwenda kupooza zile athari zinazotokana na tindikali ambazo zimepelekea wewe kupata inflammation. Hasa mwili wako unajaribu kwenda kuchukua maji na baadhi ya electrolytes. Unaposema electrolytes ni baadhi ya madini ambayo ni alkaline ndani ya mwili. Kwa mfano kama calcium ndio ambayo inachukuliwa zaidi ya 90% kwa ajili ya kwenda kupooza zile sehemu ambazo zinakuwa zimeathirika na inflammation. Hasa moja kwa moja yale maji na zile electrolytes zinaenda pale, au yale madini na yale maji yanaenda pale, yanakaa kwenye ile sehemu ambapo yana inflammation. Hiyo ndio sababu mojawapo kuu tunapozungumzia watu ambao wanapata inflammation wanakuwa na tatizo ambalo linasababishia pia lile eneo kuswell, yani maana yake kuvimba. Sawa, inasababisha either inaweza kama umepata inflammation ya kwenye goti, unaweza ukakuta ile eneo linajaa maji kwa sababu mwili wako umeweza kuchukua maji kwa ajili ya kutumia kama njia mbadala ya kuweza kupooza inflammation. Sasa watu ambao wana inflammation ndani ya mwili unatakiwa kuchukua hatua gani ili kuweza kujitatulia madhara yao? Au hata kama hujapata inflammation, tunakushauri nini ili uweze kuondokana na hiyo athari? Kitu cha kwanza cha kufanya, angalia ufanyaji kazi wako wa tezi ya adrenaline, hasa hasa upande wa nje kwenye adrenal cortex, au utumie mimea au mitishamba maalum ambayo inaweza kurepair na kukuisha ufanyaji kazi wako wa tezi ya adrenaline ili iweze kuchakata yale mafuta yanayozalishwa kwenye ini na asisambae na kwenda kuganda sehemu zingine za mwili kutokana na kuwepo kwa tindikali. Lakini pia kitu kingine ambacho tunapenda kuwashauri ni kwamba tubadilishe mfumo wa ulaji, tuongeze ulaji wa matunda kwa 70% mpaka 60% kwa siku. Kama unaweza kufanya mpaka 100% inakuwa ni vizuri zaidi, lakini kama huwezi kufanya 60% mpaka 70%, moja kwa moja itakusaidia kuweza kuondokana na hizi athari ambazo zinatokana na tindikali. Matunda hayana tindikali, zaidi zaidi yana kitu kingine kinaitwa alkaline ambacho kinasaidia kuondoa yale mafuta yaliyoganda mwilini kutokana na properties au tabia za matunda ambazo zinaitwa astringents. Kazi yake ni kuvuta vitu ambavyo vimeganda ndani ya mwili. Kwa hiyo tunashauri uangalie tezi yako ya adrenaline, lakini pia uangalie na uzingatie sana matumizi bora ya matunda na mboga mboga ambazo hazijapikwa sana, ili ziweze kukusaidia kuondokana na hii athari ya kuweza kuganda kwa mafuta mwilini. Na sisi katika kituo chetu tuna mimea maalum ambayo unaweza ukaitumia na formula maalum za mitishamba ambayo tumeifanyia tafiti, ambayo inaweza kukusaidia moja kwa moja kuweza kuondokana na udhaifu wa tezi ya adrenaline ambayo inahusika katika kazi zaidi ya 75% ndani ya mwili. Inapokuwa inashindwa kufanya kazi vizuri, basi unaweza kupata madhara makubwa. Karibu katika kituo chetu Rivers Health Domain. Ni mimi mtabibu wako na ni mtaalamu wako wa tiba asili na tiba lishe, Mittoh Isaac,